Profesa Richard Alex Nyabera Magoha, nduguye aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha, amezikwa hii leo nyumbani kwake Umire Gem katika kaunti ya Siaya. Familia Magoha ambayo ilipigwa na mauti maradufu imemwomboleza marehemu kama mtu mkarimu na mchangamfu alipokuwa hai. Bramwell Bwire anatupasha zaidi kutoka maeneo ya Nyanza.
Kwa nyimbo za huzuni, familia ya Profesa Alex Richard Nyabera imemwomboleza katika ibada yake ya mwisho iliandaliwa katika shule ya msingi ya Yala Township. Familia hiyo ikimtaja marehemu kama mtu mkarimu, mwenye huruma na aliyekuwa kielelezo chema kwa jamii.
I knew that Richard was not going to be there for long. Biologically, he was going. So, as you saw us there burying Arnold, so those of us who knew about Richard's condition, we had a terrific time. But nothing serious, because we are created by God. And the same God who created us takes us away at his own time. His own time.
We, Magohas, we are not cowards. I repeat it again. I have had got messages and I thank you for those messages. But it is well, it has always been well, and it shall be well.
Watimo mos.
Siasa zikitawala wanasiasa walipopanda jukwani. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa akitetea mkutano utakaoandaliwa hapo kesho Jacaranda na mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya. Wamalwa akisema ni mkutano wa Wakenya kujadili mustakabali wa taifa hili.
Mkutano wetu is a national dialogue with Kenyans. It will be peaceful. Sio mass action na tunaenda kuleta fujo. Wakenya wako wanalia na wanauliza baba awasikize na awasaidie. And we are going to do that in Jacaranda. We are going to go to all the regions of Kenya to hold this national dialogue with Kenyans. Sababu waliambia uongo mwingi sana. Wakati wa kura walisema eti handshake ndiyo iliharibu uchumi. Sasa handshake haiko, uchumi wa Kenya umeimarika. Walisema eti watashukisha bei ya chakula. Hapa bei ya chakula imeshuka.
Tunajua sasa sisi ni watu wa baba, na unajua sasa sisi ndio watu wa kuokoa nyinyi. Unajua sasa sisi tusipopiga kelele mtaumia, si ndio? So mkiona tunaenda pale Jacaranda, sio ati kupenda kwetu, ni kwa kupenda kwenyu.
Profesa Alex Richard Nyabera aliyekuwa wanane kwa watoto 11 wa mzee Magoha alifariki Disemba tarehe 5 mwaka jana baada ya kugunduliwa kuwa alikuwa na saratani akiwa na umri wa miaka 69. Amemwacha mjane na watoto watatu. Macho yote sasa yanaelekezwa kwa matayarisho ya ibada ya mwisho ya aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha atakayezikwa Februari tarehe 11. Bramwell Bwire, KTN News, Yala.
Naam, makiwa kwa familia ya kina Magoha. Naam, na serikali itasaidia familia ya Profesa George Magoha na kuhakikisha kuwa waziri huyo wa zamani wa elimu anazikwa kwa heshima inayostahili. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliongoza baadhi ya maafisa wakuu serikalini kuomboleza na familia hiyo nyumbani kwake Lavington hapa jijini Nairobi. Mipango ya mazishi yake ingali inaendelea.
We have agreed, and the Kenya Defense Forces will provide a military helicopter to take the body home together with members of the family on the Friday preceding the Saturday burial. Again, the family requested that we give some financial support, which we have committed to support the family effort in terms of funeral preparations and feeding the thousands of mourners who are expected. Over and above, we have also instructed that we provide food, relief food, to all the residents of Gem, so that as we proceed to prepare for the burial, all the homes surrounding the funeral home, the home that is bereaved, they are also comfortable because there is food.
Naam, na hali ya taharuki imetanda katika eneo la Mlango, wadi ya Burat, kaunti ya Isiolo kufuatia mauaji ya Ijumaa ya wafugaji wawili huku wengine watano kujeruhiwa.